Una shida ya kuondoa kitambi na mafuta mwilini? Una tatizo la uchafu katika mirija ya uzazi na inaweza kupelekea kukosa kushika mimba kwa wakati? Sasa unaye mkombozi. Cell Cement ni dawa bora kutoka Fathergate Sanitarium Clinic.
Moja kwa moja mtazamaji wa TV51 rafiki wa jamii, nitaanza kuchambulia habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu. Kuna habari inasema Lowassa aleta kiwewe urais. Habari hii katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa nne. Atikisa masoko Dar es Salaam, polisi yazuia ziara zake mtaani, Masha wafuasi walala Segerea, Ukawa wasema wanasonga mbele. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha mgombea urais kupitia chama cha Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa akinywa uji wa mama ntilie alivyokuwa akitembelea katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inasema Magufuli kulia na wala rushwa. Habari hii utaendelea nayo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mtanzania. Moja kwa moja nikifungua kurasa za ndani gazeti la Mtanzania, kuna habari inasema Lowassa aleta kiwewe rais. Kuna habari picha ikimuonyesha Lowassa na mgombea mwenza Haji Duni wakipungia wananchi walipotembelea katika soko la Tandika jijini Dar es Salaam. Picha imepigwa na Fidelis Felix. Lakini pia kuna habari inasema polisi wampiga stop. Hii jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imepiga marufuku ziara za mgombea urais wa Ukawa kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa katika maeneo mbalimbali ya jiji, likisema ni kwa sababu za kiusalama. Utaendelea na habari hii katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Naweka kando gazeti la Mtanzania na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari iliyopewa uzito inasema Magufuli ole wenu, awaambia wezi wa dawa hospitalini watakiona cha moto. Lakini pia anasema Samia ahidi kuboresha bei ya kahawa, vijana kukopeshwa bodaboda. Habari hii utaendelea nayo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha waziri wa zamani wa mambo ya ndani Lawrence Masha akipelekwa mahabusu baada ya kushindwa masharti ya dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inasema mgombea ACT achukua fomu huko Zanzibar. Lakini pia kuna habari inasema askari magereza wadaiwa kupiga raia Babati. Lakini pia katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi kuna habari inasema Lowassa azuru masoko Dar es Salaam apigwa marufuku. Moja kwa moja tunaingia kurasa za ndani, kurasa wa pili na wa tatu gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Kuna habari inasema kipindupindu cha ota mizizi Dar es Salaam na Morogoro. Lakini pia kuna habari inasema mgombea ACT Wazalendo achukua fomu huko Zanzibar. Lakini pia kuna habari inasema Watanzania mbaroni Kenya kwa ugaidi. Lakini pia katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi Tanzania kuna habari inasema Lowassa azuru masoko da polisi wampiga marufuku. Lakini pia katika ukurasa huu wa 3 kuna habari picha ikimuonyesha Mheshimiwa Lowassa akiwa anasalimiana na wananchi katika soko la Tandale alipotembelea jana jijini Dar es Salaam. Basi hiyo ni kwa uchache kwenye gazeti hili la Mwananchi na gazeti la Mtanzania. Hakikisha unapata nakala zako na magazeti haya ili uweze kusoma habari zaidi. Baada ya muda mchache, mwenzangu M Skills Burudani atakuja kuendelea na magazeti mengine. Kaa nasi.
Tumerudi tena, jina langu ni M Skills Burudani na hapa nimekamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Polisi Lowassa mwiko mitaani. Jeshi la polisi limegundua kwamba kuna wagombea wanaotembelea maeneo ya vituo vya daladala, ambapo chini yake kunaonyesha Lowassa akiwa na picha, na kwenye picha anakunywa uji wa mama ntilie, na chini yake ikiwa imeandika mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa akinywa maziwa aliyonunua kutoka kwa muuza rejareja wakati wa ziara yake katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam. Habari nyingine ni Masha aswekwa gerezani Segerea. Habari ipo ukurasa wa 8. Chini yake picha akiwa ameingizwa kwenye gari la polisi ikisema waziri wa zamani wa mambo ya ndani Lawrence Masha akiwa ndani ya gari la polisi kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana kuelekea gereza la Segerea jijini Dar es Salaam. Walimu zaidi ya 2000 Mwanza waidai serikali. Na nyingine ni Magufuli asema hataki mawaziri bla bla katika serikali atakayoiunda. Habari ipo ukurasa wa 25. Tukifungua kurasa za ndani, ukurasa wa pili unaanza na habari picha juu yake ikiwa imeandikwa mkutano, ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete akisalimiana na mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB Ineke Bussemaker wakati wa mkutano wa wadau wa baraza uliofanyika jijini Arusha juzi. Mkutano huo umefadhiliwa na benki hiyo na kuandaliwa ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na serikali ya mitaa.
JK aeleza sababu za CCM kusimamisha Magufuli. Endapo atachaguliwa kuwa rais atasimamia vizuri rasilimali kwa manufaa ya taifa ya watu wake. Habari nyingine, Mwinyi kuongoza matembezi ya hisani, wanakijiji waendesha harambee wakusanya shilingi milioni 14, na wasioona watishia kususia uchaguzi mkuu. Na habari ukurasa wa 3 nayo imeanza na habari picha, pumzika kwa amani. Inasema imeandikwa hivyo kwa juu yake, ikionyesha mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi akiweka mchanga kwenye kaburi la Said Mohamed Chande ambaye ni mtoto wa jaji mkuu Othman Chande wakati wa mazishi yaliyofanyika mkoani Tanga hapo jana. Chini yake kuna habari inayofuata inasema Chadema ya wakatia rufaa waliopita kiulaini. Nyingine ni Samia ahidi kumaliza tatizo la maji Rombo. Na hizo tu ndo habari zilizoko kwenye gazeti ukurasa za mbele za gazeti la Nipashe. Na nikikamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, inaanza na habari inayosema Dr. Magufuli apora ajenda za Dr. Slaa. Habari ipo ukurasa wa 2. Siri ya vurugu za Chadema Mbeya, soma ukurasa wa 4. Habari nyingine ni Chadema wakichakachuliwa kura za urais CCM wabebe lawama. Habari yenyewe nayo ipo ukurasa wa 9. Kwingine nasema tunataka rais jasiri atakayefufua kashfa. Habari ipo ukurasa wa 15. Mabula Kiwia vita pevu ubunge Ilemela. Habari ipo ukurasa wa 5. Njia ya kufikishwa mahakama kimataifa ni fupi. Na iko ukurasa wa 10. Na huku Sumaye na Lowassa kule Mengi na Rostam. Habari nayo ipo ukurasa wa 10. Chini kuna picha ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa kwenye akihutubia wananchi, na chini yake kuna picha ya Lowassa ambayo inasema Lowassa kumjibu Magufuli. Habari kamili ipo ukurasa wa 2. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeanza na habari ya Dr. Magufuli abeba ajenda ya Dr. Slaa. Inayofuata ni Lowassa kumjibu Magufuli Jumamosi. Na tuingie ukurasa wa 3, wafuasi wa Lowassa waitesa CCM. Basi jipatie nakala ya magazeti yako ya Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo na Nipashe Mwanga wa Jamii kwa habari zaidi. Baada ya muda mchache tutarudi na vibonzo. Endelea kutazama TV51, rafiki wa jamii. Tumerudi tena kwa ajili ya kibonzo. Na Bwana Kennedy, gazeti yako inasemaje?
Gazeti la Mwananchi kama kawaida kipanya, lakini leo simuoni kipanya, namuona tu kuna watu wawili, vivuli vya watu wawili. Kuna mmoja yuko kama kwenye shimo hivi, alafu juu kuna bonge la jiwe la umaskini limefunika, alafu kuna mtu mmoja ambaye anaonekana ndo anataka alivunje ile jiwe kwa ajili ya jamaa, anamwambia vuta subira. Yaani kwa haraka haraka inaonyesha namna gani huyu mtu yuko peke yake, anatakiwa alivunje ile jiwe lote la umaskini, kitu ambacho ni kigumu kwa kweli. Na inahitaji nguvu kubwa ya watu ambao wangeweza kumsaidia huyu jamaa kutoka katika umaskini.
Yaani kwa kifupi ni kwamba inazungumzia mabadiliko, ni changamoto, yani itahitaji nguvu zote na zaidi ya moyo.
Mabadiliko inahitaji nguvu zote, zaidi ya mtu mmoja au kitu kama hicho.
Kitu kama hicho. Na basi kwenye gazeti la Nipashe hapa inaonyesha upande mmoja kama nani, ni kama bomu ili la baruti. Unaona kabisa pa kuwashia pale na nini, ambapo kwa ndani imeandikwa El Nino, vurugu, kipindupindu.
Baruti.
Jekundu kweli lenye hasira. Upande wa pili ni bendera ya Tanzania na ramani ya Tanzania ikiwa imeng'atwa kiaina fulani hivi, ambapo imeandikwa 2015, afu inaonyesha Tanzania akifikiria na huku kama anasali baba nilinde.
Baba nilinde.
Sasa kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba hii inaonyesha kwamba ni hofu za Watanzania kwa sasa hivi.
Hofu za Tanzania kweli ya ndani ya mwaka huu.
Kwamba vurugu ambazo hatujui wameashiria kusema vurugu za nini, ni hofu tu wachache wanajaribu kutengenezewa Tanzania kutokana labda na swala la uchaguzi.
Vurugu. Lakini kipindupindu kishatukuta.
Kimetukuta. Ndio
Kimetukuta. Dar es Salaam na Morogoro wamesharipoti tayari kuna
kuna tahadhari ya El Nino tayari imeshatangazwa.
tahadhari hiyo ishatangazwa.
Uchaguzi wa mwaka huu unakumbwa na changamoto nyingi tokea mwanzo hizi.
Changamoto nyingi, lakini kuhusu vurugu mimi naona kama lingefutwa hivi, tusitarajie sana vurugu kwa sababu ya wapenda amani actually.
Watanzania ni wapenda amani na
Kwa vurugu sio kitu kizuri actually, kitarudisha mambo mengi nyuma.
sio kizuri. Kwa kifupi ni hayo tu kwa upande wa vibonzo, gazeti la Nipashe na gazeti la Mwananchi.
Na kifupi ni hayo la Mwananchi. Basi baada ya muda mfupi tutarudi hapa kuchambua habari iliyopewa uzito kwenye magazeti haya mada tulikuwa nayo.
Mtazamaji wa TV51, hii ni Leo Magazetini na tumerudi katika uchambuzi wa habari iliyopewa uzito katika magazeti mbalimbali. Na leo tunazungumzia habari iliyopo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambayo inasema Magufuli asema hataki mawaziri bla bla katika serikali atakayoiunda. Unalizungumzia vipi swala hili bwana Kennedy?
Anaposema kwamba hataki mawaziri bla bla, ni mawaziri wale ambao kipindi fulani Nape Nnauye alishia kusema kuna mawaziri mizigo ndani ya CCM kama unakumbuka. Kwa hiyo kuna moja au nyingine, mawaziri bla bla ni wale mawaziri ambao wapo lakini kazi hawazitimilizi. Kama utakumbuka serikali iliyopita iliamua kuvunja baraza la mawaziri zaidi ya mara moja. Umeona, kwa sababu mawaziri ni bla bla tu, hawafanyi kazi. Lakini yeye anasema ataunda baraza la mawaziri wa mawaziri wafanya kazi, watenda kazi, sio watu wa bla bla.
Rais anapochaguaga mawaziri ni kwamba ana reflect wale watu ambao watabeba mitazamo yake na ahadi zake kwa wananchi.
Ilani ya chama kwa ujumla.
Lakini sasa imekuja imetokea kwamba asilimia kubwa wanaangalia maslahi yao binafsi na wanasahau kwamba kilichowaweka pale kwamba wao ni watumishi wa umma, walikula kiapo hicho hapo.
Na wengi wanaangalia maslahi. Yeah, sure.
Ndio maanake swala la uhujumu wa mali ya umma, kashfa za rushwa unakuta zimefika mahali ambapo afu kibaya
Kashfa za rushwa, ufisadi na ni nyingi sana. Yaani ni nyingi sana. Ukiangalia ripoti ya mkaguzi mkuu utakuta kila wizara anayoipitia, kila wizara anayoipitia kuna mapungufu. Wanasema bilioni kadhaa za kulipia na nini, lakini hazionekani. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ndo mawaziri wenyewe hao ambao walichaguliwa kwenye serikali iliyopita.
Na kinachouma zaidi ni kwamba hawawajibiki, yani kwamba they are unaccountable, yani kwamba hawakubali kabisa kwamba najiuzulu sasa ili nafasi hiyo hapo.
Hawajibiki na hawawajibishwi. Yeah.
Ila sasa Mheshimiwa Magufuli yeye kwamba kwanza tunajua ni mchapakazi mzuri, kwa hiyo nadhani kwamba anataka watu watakao reflect kazi yake aliyoifanya kwa muda aliyokuwa waziri.
Ni mchapa kazi yasho. Unajua umenikumbusha waziri alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Bwana Twiga aliondoka. Umeona vitu kibao vilitokea, I mean wa mifugo na nani. Yaani aliahidi sijui mabwawa ya maji katika baadhi ya mikoa itafanya hivi na hivi. Mwisho wa siku akaambiwa kwamba hakijafanyika kitu.
Hakijafanyika
Alilia pale bunge anasema mnanionea, mnanionea. Analalamika nini? Haujawa accountable, achia madaraka watu wafanye kazi.
hivi. Twiga kupanda ndege linahusiana na wizara gani?
Wizara ya Maliasili, lakini huyu alikuwa nani mifugo.
Alikuwa mifugo
Alikuwa mifugo ya. Huyu ambaye alikuwa analia kwamba anasema jamani mnanionea, mimi haikutakiwa kuwa hivi. Sasa itakuwa kuwa hivi kwa sababu gani wakati nafasi wewe ulikuwa nayo utende kazi ukashindwa?
Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi hatutaki kwa kusema tu ni kwamba yeye mwenyewe hataki watu ambao watakuwa wanalia. Baba aliye na watoto aliye ndani ya nyumba, unajua walalamikaji.
Walalamikaji, walalamishi.
Sasa tuelewe vipi sisi wananchi ambao tumewapa thamani ile ya kutuongoza, dhamana ya kutuongoza sisi hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni swala la uwajibikaji, uadilifu katika kazi, tuseme ni maadili, mwongozo ambao utaongoza, kwa sababu Tanzania tukiwa nje ya nchi wanafahamu kitu kimoja.
Yeah, sure.
Tanzania ni nchi ya amani na ni watu wenye msimamo.
Nchi ya amani. Na utawala bora pia tunasifika, kama unakumbuka rais amepewa nafasi, ameshika nafasi ya pili katika viongozi wa Afrika katika utawala bora.
Exactly.
Kwa hiyo tunasifika pia katika utawala bora.
Na taifa letu pia limemtambua kwenye tuzo za swala la haki za kibinadamu.
Naam, naam, naam. Walimpa tuzo juzi.
Wamempa tuzo juzi.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwamba ni rais makini. Lakini saa zingine unaweza ukawa makini we mtu mmoja ukaangushwa na watendaji wako wa kazi.
Tukaangusha sawa sawa.
Sasa nadhani pale ndo Magufuli amelenga kabisa kureflect swala zima.
Sawa.
Ndio kwa kifupi ndio hicho.
Basi kwa kifupi ndio hivyo. Basi baada ya muda mchache tutakuja kusoma habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti haya katika kurasa za michezo. Mimi naitwa Kennedy Philip.
Naitwa M Skills Burudani.
Kanas.
Tumerudi tena na hii ni habari za michezo sasa, ambapo kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kuna habari inasema Msenegal mpya awasili Simba.
Naam.
Ndio tayari ameshatua Msenegali mwingine na sio mchezaji wa mwisho. Kuna mchezaji kutoka Zimbabwe na mwingine atatua ndani ya siku mbili hizi. Habari zaidi ipo kurasa 39.
Kwenye gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu kuna habari inasema 10% inagharimu Simba na Yanga.
Na kwenye gari la Raia Mwema habari wana makala inasema tusubiri miujiza ya wagombea kuinua michezo.
Lakini pia kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania kuna habari inasema Taifa Stars kuivaa Libya. Lakini pia kuna habari inasema Pape agandishwa uwanja wa ndege ni Young out. Ni hayo tu kwenye magazeti tuliyokusanyia tuliyopata leo hapa, na habari tulizozipitia ndio hizo. Hakikisha unapata nakala za magazeti ya Mwananchi Tanzania. Kwako
Raia Mwema na Nipashe Mwanga wa Jamii.
mimi ni Kenneth Philip.
Naitwa M Skills Burudani.
Usisahau kututazama kwenye channel yetu ya YouTube na pia kusubscribe TV51. Pia mtembeleo wetu mtandao wetu wa Instagram na Facebook ni TV51. Na pia tuangalie kwenye mtandao wetu www.tv51.co.tz.